Bana, niko Magaitani hapa, niko Magaitani, nimemfuata mwanangu Mpole. Wana falsafa wanakuambia la muflihu kaumun la safihi safihu. Kwenye maisha lazima kuwe kuna mpuuzi uwe naye kwenye maisha yako, na unapompenda mtu mpende mtu, lakini acha nafasi kidogo, na ukimchukia mtu mchukie mtu, ila acha nafasi kidogo, ipo siku atakusaidia. Naenda kwa Mpole, striker force wa Geita. Huyu mtu ana stori nyingi sana, lakini alikuwa polisi Tanzania. Ile ajali ya basi la polisi ambapo mshikaji Gerald Mathias Mdamu mpaka sasa hivi bado yupo kwenye matibabu. Huyu jamaa alikuwa ndani ya basi. Kwa hiyo naongea na mtu ambaye alikuwa kwenye basi, lakini hatutazungumzia sana swala la ajali. Kwa nini hatuzungumzii sana? Wewe na mke na watoto watatu, kwa hiyo utakiwa uzungumzie sana swala la ajali, watakuwa fikiria watoto shuleni. Twende kwa Mpole, twende kwa Mpole tukaongee naye. Ebani, kuna striker force Mpole hapa. Hii Mpole jina la utani, Mpole au jina?
Jina la ukoo hilo, George Mpole.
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 Watu wa wapi Mpole?
Mbeya.
Mpole. Basi mimi nikajua sana vijana sana wanaandika majina yao ya utani. Nikajua umeandika Mpole ile.
Hamna.
Yaani kama yani wewe uko cool yani ile.
Hamna. Mpole ndo jina la ukoo.
Kumbe Mpole ni jina la ukoo kabisa.
La ukoo.
Na ukoo mkubwa tu kwa Mbeya, yani kuelezea Mpole
Unafika upotei Mwanjelwa pale.
Mwanjelwa.
Pale mjini pale sokoni kabisa unafika.
Yaani kwa Mpole.
Unafika upotei, hata mtoto mdogo anakupeleka nyumbani.
Kwa hiyo kinyumbani nyumbani Mbeya.
Mbeya Mwanjelwa pale city kabisa.
Una Mbeya City, una Mbeya Kwanza. Sawa eh?
Ndio, ndio.
Jiji la Mbeya limechangamka.
Ndio.
Lakini Mwanza ni jiji kubwa sana. Arusha jiji kubwa, lakini timu hawana.
Kweli kweli.
Kwa hiyo wakina Makaleli na wapongezeni kwa hilo. Wakina Atufigwegwe. Maana kuna Atupele na Atufigwegwe ni mwanamke, Atupele ni mwanamume.
Mwanaume hivyo hivyo. Majina ya Mbeya hayo, majina ya Kinyakyusa.
Mtu Mtanzania akishindwa kuishi Mbeya hawezi kukaa sehemu yote duniani.
Hauwezi.
Maanake ukinunua chips kachumbari unatakiwa useme basi. La sivyo anakujazia vyote. Mechi na Mbeya City. Umeingia umeweka kamba.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Umewafunga wanao wa home home. Lakini umeshangilia.
Kwenda kupiga mpira sasa Amos Charles Kadikilo weka mpira mmoja mrefu ndani kwa kichwa kucheza Mandanda, nafasi nyingine, wanarudi wana Geita Gold katika uwanja wa Nyankumbu. Wanafunzi wa Nyankumbu Girls nao wakiwa wanashangilia bao matata kwelikweli, linawekwa kambani, likipigwa kichwa kile na Lombele Jerome. George Mpole ambaye ameingia kipindi hiki cha pili akaenda kusukumiza ndani ya neti zile za Mbeya City. Wanarudi sasa Geita Gold. George Mpole anakwenda kuwainua wana Geita. Jukwaa kuu kwa wamesimama, wakiwa wamesimama, wakiwa wanarudi mchezoni tena, akilevel scoreboard George Mpole.
Au wewe kwenye kupita pita kwenye pitaga Mbeya City.
Nimepita Mbeya City, nimecheza.
Kwa nini umeshangilia? Wenyewe si wanafanyaga hivi siku hivi.
Nimeshangilia kwa
Yaani kuna nini mpaka umeshangilia?
ni kweli.
Walifanya nini?
Yaani kwanza mimi nipo kazini, nipo katika timu ya Geita.
Ni kweli. Hata hao ambao washangiliaga wanakuwa hapo kazini.
Sawa, nipo katika timu ya Geita, ni timu yangu ambayo naifanyia kazi. Kwa hiyo swala la kushangilia ni swala ambalo liko ndani yangu mimi. Nashangilia kwa sababu nafanya kazi katika timu mpya, siko Mbeya tena. Niko Mwanza huku Geita. Kwa hiyo niko Geita, naishi na watu wa Geita, ndo familia yangu, mambo ya Mbeya nabaki Mbeya huko huko.
Kwa ndo maana nilipo nishapita.
Yaani haya yashapita.
Kwa ndo maana nilivyofunga,
Hata kama wao walihusika kukutoa mambo ya zamani hayo.
hiyo haihusiani. Hata ningefunga tatu pale ningeshangilia zote. Hivyo yani.
Hata ungeshinda tatu zote tatu.
Zote ningeshangilia zote.
Bana Mpole alikuwa yuko polisi. Kwenye ajali ya timu ya polisi Bwana Mpole alikuwepo. Lakini marufuku kuzungumzia hayo mambo kwa sababu mimi mwenyewe nina mke na watoto nasomesha, na wewe basi una mke na watoto.
Na mke na watoto wawili.
Kwa hiyo swala hii ajali tuiache, au sio?
Tuachane nayo kabisa. Yeah.
Tusije tukaleta matatizo mengine.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo nilitaka kupiga stori hizo, lakini hapana. Nimemwaza mama Abasi, Abiudi na Aitham. Nitawatesa wale. Kwa hiyo hatuzungumzii. Lakini Gerard fresh katoka, yuko home, anaendelea na kile kinini kinaitwa kile.
Sawa sawa.
Kama cha pembe nne kile.
Magongo.
Kidogo kwa mbali. Lakini hayuko sawa. Hayuko sawa.
Ya, sisi tunamuombea kwa Mungu akae sawa.
Yaani bado hayuko sawa. Labda mbeleni huko.
Mbeleni. Mungu amsaidie.
Lakini uzuri operation kisafanya. Ndio jambo la msingi.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Najua zile antena zitatolewa tu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tumuombee kwa Mungu.
Amina, amina.
Wewe mnawasiliana.
Ya, tunawasiliana naye, tunampa moyo kwamba ni ajali kazini inatokea, lakini yote na yote Mungu atamsimamia.
Na sio yeye tu, kila mtu inamtokea hiyo.
Sio yeye tu, kila mtu inamtokea kwenye kazi yoyote.
Sababu Mwenyezi Mungu alivyo hakuna alama, yani atoi, yani kwa wewe sasa hivi unapata ajali asemi.
Asemi.
Ni kama vile switch unavyozima taa. Kwa hiyo ni muda wote, saa yote, sekunde yoyote. Kwa hiyo ni kuombeana tu kwa Mungu.
Kwenda kupiga mpira sasa Amos Charles Kadikilo weka mpira mmoja mrefu ndani, kwa kichwa kucheza Mandanda, nafasi nyingine, wanarudi wana Geita Gold katika uwanja wa Nyankumbu. Wanafunzi wa Nyankumbu Girls nao wakiwa wanashangilia bao matata kwelikweli, linawekwa kambani, likipigwa kichwa kile na Lombele Jerome. George Mpole ambaye ameingia kipindi hiki cha pili akaenda kusukumiza ndani ya neti zile za Mbeya City. Wanarudi sasa Geita Gold. George Mpole anakwenda kuwainua wana Geita. Jukwaa kuu kwa wamesimama, wakiwa wamesimama, wakiwa wanarudi mchezoni tena, akilevel scoreboard George Mpole.
Madereva wa timu madereva wote wa hizi timu za football za Tanzania za ligi kuu, wengi mnafanya kazi kwa ugumu sana. Sawa eh? Tofauti na basi la abiria. Sawa eh? Hakuna watu wanaofanya kazi kwa ugumu kama madereva wa mabasi wa hizi timu. Kwa nini nakwambia hivyo? Geita wako Geita, lakini wana mechi Ruangwa, Lindi. Sawa eh? Ratiba ni iko ndani ya wiki. Kwa hiyo ana mechi Jumamosi, yani Jumapili kacheza Geita. Sawa eh? Jumatano ana mechi Lindi. Kutoka Geita mpaka Lindi lazima ni 2 days. Wewe ndio umeshika maisha ya watu wote. Maisha ya timu yenyewe unayo wewe. Yaani wewe ukiranio kule mpira tena uchezeki.
Hizi changamoto mnakuwa mnazisolve vipi? Maana kuna kipindi ratiba inakuwa iko tight, unaweza kuwa uko Lindi unatakiwa ukacheze mechi Bukoba.
Hiyo ni kweli. Bila shukuru timu
Pamoja watu wengi hawathamini, lakini madereva wa hizi timu za mpira za Tanzania mimi ndo number 1. Aha.
kwa ratiba kweli inabana kwa hizi timu, ila nashukuru kwa timu yetu ya Geita bado tujawa na changamoto kihivyo. Sijajua mbele ligi inavyoendelea, sababu kama hatujaanza kula moyo, ila tunaendana na ratiba.
Mnakula mwewe sasa hivi?
Viongozi wa timu wanajitahidi kututoa mapema. Kama mechi ya Lindi tumeondoka ilikuwa bado siku 5 nyuma, kwa hiyo tulienda tukakaa relax, tukatulia Dar es Salaam pale.
Geita imepanda msimu hiyo mechi za mwanzo.
Ndio maana kujibu mechi za mwanzo bado hatujaanza kupata changamoto.
Baba, subiri sasa, ngoja sasa. Ngoja hiyo FA iingie ndani yake.
Ndio.
Utaomba ardhi ipasuke. Kumbe Geita imepata juzi mechi ya 4.
Mechi ya 4 bado ubwabwa wali nazi
Kwa hiyo ubwabwa siku 5 kabla. Subiri, kuna mtu anaitwa FA Azam Federation Cup. Una mechi una mechi Bukoba, alafu una mechi ya FA Lindi.
ya ligi, alafu tunataka kucheza FA Mbeya,
Mechi ya FA ikiisha ile, alafu una mechi tena Bukoba ya ligi na Kagera. Yaani ulikuwa siku mbili ushafika.
hapo umeshafika.
Yaani hiyo kwenye akili yako, yani hiyo lazima ratiba yani lazima. Alafu ndo viongozi ndio kupigia simu. Baba, uko wapi? Bana mimi ndo kwanza hapa niko Mlandizi. Jitahidi. Unaenda Lindi hiyo. Jitahidi bwana. Ukichelewa wachezaji, usiwajue tena wachezaji wetu. Lakini umuhimu wako muda huo wa kupigiwa masimu. Kija sasa kwenye masuala ya nani hapo kidogo na kidogo.
Ikifika kati ya mechi ikiwa imesogea kweli, simu nyingi, jitahidi kweli, lakini kabla ya mechi wakuta kumbe wenyewe relax, wakuta relax, utafikiri wajui kwamba tarehe fulani kuna mechi pale.
Weka maiki hapa.
Uzuri shirikisho la soka limetoa ratiba mapema, inaonesha hata ratiba ya FA itaangukia tarehe fulani, lakini kweli changamoto hizo zipo.
Na mapema. Madereva bana, mimi nawapongezeni madereva hizi timu bwana. Mnabeba roho za ndugu zetu hawa.
Kweli kabisa.
Pamoja na kupongeza
Maana sisi tunatembea barabarani humu ni saa yoyote sekunde yoyote, ni kawaida tu kusikia ndio vile.
Chochote kinatokea.
ndio vile, na Mungu akuonyeshi ni kama switch umeshasema. Ni jambo la kumwomba Mungu tu na kushukuru.
Na mna moyo bwana, sababu mimi nikisafiri bwana kwenye basi waga ulali,
Nalala sana.
lakini dereva halali.
Halali. Masaa 24.
Mimi naogopaga. Yaani mimi dakika mbili naanza kudonyoa.
Wana roho ngumu sana.
Mwanzo
Lakini dereva muda wote yuko pale pale.
Na huwa tunamuuliza muda mwingine, vipi bwana, kama umechoka bwana, pumzika kidogo.
Uweka pembeni kidogo.
Anakwambia mimi nataka niwawaishe bwana, tukashinde huko.
Haina shida.
tukashinde, ni kweli kabisa, sababu letu moja.
Letu moja.
Lakini vipi mnathaminika?
Kwa kwangu mimi, sababu sisi timu yetu ni timu ya serikali ya halmashauri. Kwa hiyo kwangu mimi naona inathaminika kwa sababu kwa fresh.
Wako wewe fresh.
Si ila madereva wa timu ambazo sio za taasisi sifikiri.
Sifikiri kama wanapata kinachostahili, sababu kumsababisha mtu awai sehemu husika halafu wewe unalala kwenye gari yeye halali, inabidi kuwe kuna kitu kinafanyika cha kuwapa moyo.
Ni kweli. Ndio.
Lakini sifikiri, nitalifuatilia hili.
Kweli.
Hilo nalo utaifuatilia.
Hiki sikijiwe ndio shughuli yake.
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Kijiwe ni majungu.
Majungu na ubuyu kidogo namna hii.
Ndio shughuli yake, kijiwe hiki ni majungu.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana Mpole,
Ndio.
ukiondoa pale striking namba 9, position gani nyingine unaweza kucheza kwa weledi kabisa?
Yani kwanza mi position ambayo na enjoy na naweza kufanya kazi vizuri ni namba 9, namba 10. Kutokana na weight yangu na utendaji wangu wa kazi, mi ndo position ambayo naweza kuifanya kwa usahihi.
Hata wakati unaingia juu ile mechi ya Mtibwa, mimi mwenyewe ili jitu Kameruni au ni Senegali?
Ndio. Kwa kutokana na shughuli yangu na kazi yangu naona pale namba 9, namba 10 ndo naweza kufanya kazi kwa ufasaha. Kwa sasa ndio sehemu ambayo na enjoy.
Ndio sehemu ambayo wewe una enjoy. Na ushawahi kucheza position nyingine
Position nyingine ya sijawahi kucheza.
kwenye mpira? Ushawahi kupata matatizo gani makubwa sana? Injury kubwa hivi?
Swala la injury kwa mchezaji ni swala la kawaida sana.
Lakini ipo injury ambayo mtu hawezi kuisahau.
Ndio mimi nishawahi kupata injury. Nakumbuka kipindi hicho Mbeya, timu yangu ya mtaani pale Mwanjelwa inaitwa Sido FC.
Tulikuwa napambana kuipandisha kwenda daraja la pili. Nadhani zilikuwa ni mechi za vituo zile. Ya, ilikuwa kama dakika 89. Yaani sisi tulikuwa tunahitaji ni lazima tushinde ili timu iende. Lakini wao tulikuwa tunacheza nao wapinzani, nakumbuka kama ni timu moja ilikuwa ni Academy ya Mbeya inaitwa Mbaspo kama sikosei. Wao wanahitaji sare wanaenda. Kwa hiyo mimi kama mshambuliaji ni lazimu nivane na golikipa ili mradi nifunge. Kilichonitokea anakuja kushtuka niko hospitali, maji ndio anamalizikia tone la mwisho kwa kipa.
Hey! Uliingia kwa kipa.
Nimefunga goli kweli, lakini nakuja kushtuka niko hospitali.
Yaani huna tena kumbukumbu kilichotokezea.
Sina kumbukumbu yoyote. Nakuja kushtuka niko hospitali ndo nimezima kabisa.
Ulizima.
Maji ya mwisho, tone la mwisho ndo linadondoka, ndo nastuka. Kwa mchezaji mambo ya injury na nini zipo, ila ni wewe mwenyewe tu unavyoweza ku
Wewe umeoa sio?
ya na mke na mtoto.
Na mtoto. Simu yako ina password.
Ya, password ni sawa kawaida.
Wife anajua password.
Anaijua password mpaka ATM zangu kadi anazijua kwa sababu namwamini, ananiamini.
Huyu ni mjinga eh. Unaenda kumpa mwanamke ATM card password yake?
Ya, nayo. Kwa sababu ni mke wangu, namwamini.
Yuko sawa?
Mimi nahisi kwa mazingira ya kazi mke wake yuko mbali.
Bwana wewe, mwanamke unampa mwanamke unakumpa password
Kwa kuna ile wakati
Yes, ana ATM yangu na mimi nayo ya kwangu.
ya benki.
Kwani kuna shida gani?
Wanawake matumizi yao ya hela unayajua wewe?
Na anajua matumizi yao na anampangia matumizi.
Mwanamke ana kazi na wewe una kazi.
Ndio. Ndio.
Mwangalie, msikie mwanamke.
Ndio.
Mwanamke sina kazi na wewe una kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini luku unanunua wewe. Yeye lake apeleka wapi?
Yapo matumizi mengine anayoyafanya kama mwanamke ya ndani ya familia kama nyumba.
Matumizi gani ambayo wewe utakiwa kuyajua? Alafu wewe tena bado unampa kadi yako na unampa na password.
Ya, mi kama baba lazima kuna vitu vinivae mimi.
Wewe mkeo, mtu wako umempa password ya ATM card?
sijampa password ya ATM card.
Hujampa?
Yeye mimi nimempa ili asaidie matatizo ya nyumbani pale na familia yangu iweze kukaa sawa, maana muda mwingi
Kwani si unatuma kwa Tigo Pesa?
ndio nalipo fungu ninalomwekea kwenye akaunti
Yaani kadi yako wewe ya benki anayo yeye.
ya kwake anayo yeye na ya kwangu ninayo mimi. Kadi tuliko mbili tofauti, ipo ambayo mimi na yeye tuna share.
Lakini ipo kadi nyingine password haijui.
Ya kwangu yeye haijui, hiyo iko ipo. Hiyo ipo.
Hiyo kila mtu anafanya. Labda tu Xavier ndio hajawahi kufanya hivyo, lakini hiyo kila mtu anafanya.
Ndio hivyo. Iko hivyo.
Kina wewe vipi? Mkeo anajua password ya benki, akaunti yako ya mshahara?
ATM card.
Hajawahi kukutana na tukio lolote kwenye simu yako ambalo likaleta tafrani kidogo? Maana simu kuna wema na ambao wengine sio wema. Kuna wengine wachokozi tu.
Yeah.
Kaamua tu kuandika baby mambo na hamjawahi kufanya chochote.
Kweli kabisa. Chochote, kweli kabisa.
Anaamua tu kuharibu hali ya hewa. Hajawahi kukutana na mambo kama hayo, baby mambo?
Yaani mimi ninachoshukuru kwa mke wangu mimi, hana time na simu yangu. Hana time. Naweza nikaacha hapo nikaenda mazoezini hata masaa 4 nikakuta ameniwekea chaji tu. Ingie message, zipigwe simu, sijui nini, hana time.
Kaweka mipaka mwenyewe.
Kajiwekea mipaka maana anajua kazi yetu sisi na mambo mengi. Kuna mtu mwingine kama ulivyosema anaweza katuma tu message umjui ni shabiki wa wapi huko.
Baby mambo.
Kwa anajua kwa nini ajipe pressure, yeye ana familia, nimemwamini, naishi naye, ni mke wangu, kwa hataki kujiingiza kwenye masuala hayo. Kwa mimi simu zangu huaga naziacha, niko free. Nikirudi kazini natupa mezani tu. Nikienda mazoezini naacha masaa 2 hapo. Nikirudi, bana umepigiwa simu zako.
Lakini vimeo vipo.
Hizo kawaida, hivyo kawaida. Hivyo kawaida vipo.
Kwa mfumo wa wanaume tulivyoumbwa ni ngumu kuwa salama.
Kawaida, hivyo kawaida. Hivyo kawaida sana.
Kuwa salama hivyo vimeo vipo.
Bado hujawahi kufumaniwa?
Sijawahi kufumaniwa.
Kufumaniwa sio red handed kwenye simu.
Ndio nimesema sijawahi kufumaniwa. Unajua kwamba kufumaniwa hada na wife. Hiyo haijawahi kunitokea.
Hajawahi kutokea.
Ndio.
Da, hongereni. Mimi mwenyewe sijawahi, lakini hongereni. Sio ya kuomba. Yule ndugu yangu nafikiri anaongoza kwa matukio.
Huyo anaongoza kwa matukio.
Ana matukio mengi sana.
Ashafumaniwa mara ngapi?
Yule kwa sababu ana mambo yake mwenyewe, masala yake. Sio tena watu wananiwa vinywaji hao. Kwa hiyo zikishakuwa zimefika hapa zile simu yake huyo mara kibao kashafumaniwa.
Sasa
Yaani mkewe anachukua ile simu anakaa nayo. Yeye yuko bwi.
yes, uko buye kweli.
Kwa hiyo asubuhi mambo hadharani.
Lakini si amefumania kwenye simu tu au na hiyo ya live kwamba nimemkuta nyumbani mwake.
Kuna haja ya mke kujua mshahara wako?
Inategemea na unaishije na mke wako, kama alivyosema Mpole hapo kwamba anamwamini na wana share account. Kwa hiyo kama mtu na share account anaweza kujua mshahara wako.
Kwa mfano Mpole uko off season. Uko off season.
Yeah.
Kwa ajira zenu zilivyo, ukiwa off season ni kama vile ndo likizo fulani. Kwa hata mazoezi unajipangia mwenyewe yale.
Ndio. Iko wazi.
Unakaa na mkeo muda gani?
Yani mimi
Kwa masaa yale 12 tuseme, asubuhi mpaka saa 12.
mpaka jioni. Mimi sio muumini wa kutembea tembea. Muda mwingi nikiwa likizo nakuwa nyumbani na familia. Kwa hiyo naweza nikawepo kuanzia asubuhi mpaka saa 10 naenda mazoezini au saa 11.
Mwanamke ukikaa nyumbani mwanamume sana si anakuwa anaboreka?
Hapana, inatokana na ulivyomtreat tu mke wako. Aboreki kwa sababu muda mwingi mimi sipo nyumbani. Kwa hiyo ninavyokuwepo hata familia yenyewe ina enjoy uwepo wangu. Kwa hawezi kuboreka. Kwanza natamani hata siku ambayo naenda kambini afiche hata mabegi nisiondoke.
Haiwezekani.
Natamani kwa sababu muda mwingi sipo nyumbani miezi mitatu, nikirudi mwezi mmoja. Kwa ule mwezi mmoja kwanza nauona mchache, natamani niwepo toka asubuhi mpaka kesho.
Nimeshagundua huyu mkewe rafiki yake. Yaani huyu yule sio mkewe, ni rafiki yake.
Rafiki yake tena wa zaidi kabisa. Ni mke na ni rafiki.
Mke ni neno lingine kabisa. Mi bwana mke wangu bwana masaa mwisho masaa 4.
Mkeo sasa wa kwako wewe, kwa sababu muda mwingi upo naye.
Wangu mie. Na ndo asilimia kubwa. Yaani wewe kwenye 100% kuna 20% ndo kama wewe. Sasa wewe uko kwenye 20%. Mimi nipo katika 80. Masaa 3 mwisho 4.
Haiwezi kuwa.
Likifika la 5 tayari
Wewe hapo.
ushawaka. Baba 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 baba. Kwa hiyo ukimshagashari
Sasa wewe mkeo sio rafiki, ni mkeo tu ila sio rafiki.
Chwa. Sio rafiki.
Mimi mke wangu ni kama anavyosema George.
kama huyu, kwa hiyo naye mkeo rafiki.
Mimi rafiki nikikaa natamani muda wote niwepo. Kwa sababu kama mke wangu anaitwa Mama Fausta, Mama George.
Mama nani anaitwa? Kwa hiyo na wewe anatamani muda wote uwepo.
Na natamani muda wote niwepo.
Ah! Mara mimi na yule baba tuko sawa, mimi na yule bwana wenzake tuko sawa. Sisi tutakaa nyumbani masaa machache kwa ajili ya kunusuru ndoa.
Masaa mawili.
Ukikaa muda mrefu majanga.
Mnajaje tu tayari pameanza.
Majanga.
Anaweza kukwambia oh, kuna siku nirudi nyumbani mapema
Ndio.
nikae na mke wangu. Ghafla tu nikamsikia anasema ndio ushawaambia huko vijana mke vyako leo rudi nyumbani mapema, kwa hiyo ndo wasikupigie simu. Mbona simu yako haiiti wala haingii message?
Wasikupigie simu.
Yaani mbona simu yako haiiti wala haingii message?
Hiyo sasa. Kwa hiyo ile rudi yote ya kukaa nyumbani ikatoka muda huo.
Bwana wewe maliza, sababu ili swali huyu akiongea huyu nitamtia shida. Shika hii mic. Sawa eh? Azam wanatoa pesa kila tarehe 7.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kila timu inapewa.
Ndio.
Lakini wako watu mshahara hawajapata. Wewe kama unalizungumziaje hili kwamba yani pesa inatoka lakini kuna watu bado mshahara hawapati?
Kwangu mimi kulizungumzie,
Na mawazo yako nini kifanyike ili yule apate mshahara wake?
ndio maana nitaka kusema ni kweli.
Mshahara ni wake, unaingizwa, Azam anaweka mbwa, lakini kimya kimya, na anaogopa kusema hadharani. Akisema hadharani tu hayumo, aidha anavuta sana bangi, mtovu wa nidhamu, kambini anatorokaga huyu, mijanga kibao unapewa, kisa umeuzia haki. Lakini majanga hayo yapo eh.
Lakini nitaka kulisemea kwetu sisi hapa, sitapenda kusemea timu nyingine iwapo nimesikia.
Geita najua ya oya dhahabu
Sisi kwetu Geita, mmoja wapo ni Mpole hapa, ni mmoja wa masinia na ni captain. Nadhani swala la mishahara hawajakutana nalo.
sawa. Hao ungekuwa ndo wewe sasa, ungefanya nini ili kila mtu hela Azam akiingiza kila mtu apate haki yake?
Yeah.
Yaani itengenezwe system gani tena? Maanake sasa hivi wameamua Azam Pesa kuwapa vilabu wenyewe. Siri bado
Changamoto kwenye kutoa ile pesa. Mimi nadhani Azam wangekomaa na timu.
nini kifanyike? Kila mtu aikiwe mfukoni kwake au
Nasema sio kila mtu akiwa mfukoni mwake. Kwa maono yangu mimi naona Azam wangebadilisha mfumo, kama timu inachelewa kuwapa wachezaji mishahara, turudi kwenye kanuni kama za TFF kwamba wapigwe na fine tu, kwamba wanyang'anywe zile pesa, watumie utaratibu mwingine, kwa sababu Azam anaweza akasema tunatoa hizi pesa kila mwezi tarehe 7. Ikifika tarehe 7 haujawaingizia hizo tarehe, hujaingizia wachezaji mshahara, basi tusitishe kuleta huduma, tuwapelekee wachezaji moja kwa moja, ambayo kitu uongozi au
Alafu mtu anataka na ushindi au anataka na ushindi.
wakati uongozi tena ukiingiliwa hivyo unasema tumeingiliwa.
Umekosa goli pia, umekosa goli la wazi, umekosa goli la wazi, umekosa goli la wazi. Lakini ana miezi miwili.
Changamoto.
Changamoto sana soka letu.
Bwana midfield bamia hapa, midfield laini.
Ndio.
Hauna lolote la kuongea Mpole bwana.
Sina, nimeshamaliza.
Tumemaliza ndugu yangu.
Nashukuru sana kwa ujio wenu.
Ila jina lako la ukoo nimelipenda, Mpole.
Ndio.
Mimi najua la utani.
La ukoo hilo.
Na linaendana na mwenyewe ulivyo au sio Mpole?
Linaendana kabisa.
Ndio alivyo.
Linaendana kabisa na mimi nilivyo.
Mimi kama dereva ndio alivyo.
Sio wa kushangilia vile.
Ndio alivyo nasema.
Mwanangu dereva bwana, salama, watu wawe salama, wafikishe salama. Ukijisikia la kudonyoa paki ulale. Najua hali ni ngumu, najua. Bana, chao.
Kwenda kupiga mpira sasa Amos Charles Kadikilo weka mpira mmoja mrefu ndani kwa kichwa kucheza Mandanda, nafasi nyingine, wanarudi wana Geita Gold katika uwanja wa Nyankumbu. Wanafunzi wa Nyankumbu Girls nao wakiwa wanashangilia bao matata kwelikweli, linawekwa kambani, likipigwa kichwa kile na Lombere Jerome. George Mpole ambaye ameingia kipindi hiki cha pili akaenda kusukumiza ndani ya neti zile za Mbeya City. Wanarudi sasa Geita Gold. George Mpole anakwenda kuwainua wana Geita. Jukwaa kuu kwa wamesimama, wakiwa wamesimama, wakiwa wanarudi mchezoni tena, akilevel scoreboard George Mpole.